Bwana, mambo vipi? Karibu tena kwa channel yako ya Tech TZ, na leo ninakwenda kujibu maswali machache ambayo nimekuwa nikiyapata kila siku kuhusiana na SME ambayo yanajirudia yanajirudia tena na tena. So nimetengeneza hii video ili uelewe kabisa. Kabla hujanitumia message, kabla hujanipigia simu, hakikisha unafuata haya ambayo nitakwambia. So kabla sijaanza kutoa maelezo, naomba subscribe, like, comment down below, video gani nifanye next, na yeah, ngoja tuende moja kwa moja kwenye video. So maswali mengi nimejiuliza, watu wengi wanakuja wanauliza SME ni nini? SME ni line special zimetengenezwa kwa ajili ya wafanyabiashara ambazo zinakuwa na MB zaidi, dakika zaidi na SMS zaidi. So SME ndio hivyo, SME ndio kama hivyo. Swali lingine ambao kwa niuliza ni vigezo gani vinatumika kupata SME. So vigezo vinavyotumika kupata SME ni TIN number ya TRA, leseni ya biashara. So hakikisha, kitu cha kwanza unatakiwa kuhakikisha kwamba majina yako yanayosoma kwenye TIN number na yanayosoma kwenye line yako ya simu yanafanana. Usije ukaja ukanipa jina mfano Bakari Juma, then unakuja kunipa una line yako, usajili wa line yako unasoma jina Asha, nitashindwa kukusaidia kubadilisha line yako kwenda kwenye SME. So kitu cha kuzingatia hapa kwenye vitu gani ambavyo vinahitajika ni TIN number, leseni ya biashara kama unayo, na majina yao yanafanana kwenye hivyo vitu vyote ambavyo utavitoa. Kama majina hayafanani, inamaanisha line haitaweza kupita. Itabidi utengeneze TIN number ambayo inafanana na majina yaliyosajiliwa kwenye hiyo line yako ya simu. So kama hauna TIN number, kitu cha kingine wananiambia TIN number utalipia. Ngoja niwaoneshe kwenye ukitaka kupata TIN number nenda kwenye hii taxpayer portal tra.go.tz. Ukishaenda hapa itakupeleka kwenye ukurasa kama huu. Unaona? Ukurasa kama huu. Hapa kuna vitu vyote, kuna tax, apply for TIN, utafanya mwenyewe online, ni very simple, ndani ya dakika 5 ushamaliza. So kama huna TIN number, unaweza ukatengeneza TIN number online. Ukishapata ile utadownload ile certificate ya TIN number, then utanitumia na tutaweza kubadilisha TIN number yako. So nadhani kwenye hiyo sekta hapo kila kitu kimekuwa cleared vizuri sana. So twende kwenye watu wanauliza tofauti ya SME na line za kawaida ni ipi? Nadhani hapo yote tunajua. Line za SME zinakupa vifurushi kwa bei nafuu na vifurushi vingi sana. Average ya vifurushi GB moja kwenye SME ni shilingi 1000. Lakini kwenye line za kawaida average ya GB moja ni shilingi 2100. So wewe mwenyewe utaamua unataka kununua GB moja kwa 2100 ama kwa 1000. Wewe mwenyewe ndio utaamua. So kitu kingine, gharama za SME ni shilingi ngapi? Watu wengi wanauliza shilingi ngapi? Gharama ya SME ni shilingi 10,000. So kama unaona kuna sehemu nyingine zaidi unaweza ukapata kwa bei rahisi, au kuna watu wengine ambao nimewapunguzia bei, lakini bei halisia ni shilingi 10,000. Kama unaona kuna sehemu nyingine unaweza pata kwa bei rahisi, unaweza kwenda kwenye hiyo sehemu. Watu wengi wamesha kwenda kwenye hizo sehemu, then wanakuja wananiambia nimetapeliwa, oh bro, nimetapeliwa hivi na hivi. So mimi nafanya biashara ambayo ni very trusted. So wengine wanauliza nitajuaje wewe sio tapeli? Nimeshaunganisha watu SME kibao, wengine wamesha comment chini, wafuate waulize kwamba bwana huyu ni. Na kitu kingine naweza nikawaonesha system hii hapa ya ku upgrade kwenye SME kama unavyoweza kuona. So proof ni nyingi. Kama unaona mimi nitapeli, kuna watu nimeona wamecomment chini kwamba nimewatapeli. Napenda kuambia kwamba hawa watu ni matapeli wenyewe, sijawahi kutapeli. Kama nikikuunganisha SME na line ikakataa kuunganishwa, huwa narudisha hela za watu. Sijawahi kukaa na hela ya mtu hata siku moja. Naam, so kama nimesha kuunganisha na SME na line yako ikafaa na sasa hivi unaendelea kutumia SME, comment chini kwamba watu wapate proof kwamba bwana huyo mtu sio tapeli. Naam, kitu kingine nadhani nimeshamaliza kila kitu kuhusiana na SME.
Kila kitu nimeshamaliza SME. So kama unahitaji line yako za SME, line bado zipo, line zipo, namaanisha system bado ipo, watu wanaendelea kutumia line kwa bei nafuu kabisa. Na wewe pia kama una line ya Airtel unaweza kuunganishwa, na napenda kuambia kwamba hii ni Airtel pekee, mimi ndo na deal na Airtel. Halotel inawezekana, lakini kama upo karibu na mimi. Airtel, lakini kwa Airtel ni uhakika na ni rahisi zaidi. So kama una line ya Airtel, nakushauri sajili line ya Airtel, nunua router, huwa unatumia hata kwenye router. Na kama unaona hutaki kutoka kwenye line yako, nunua router, huwa unatumia kwenye router, maana ni nafuu sana kwenye bando, kwenye hizi SME za Airtel. So karibuni sana. GB moja unapata kwa ya GB moja, average ya GB moja ni 1000. So ukinunua 20,000 utapata GB 22, 30,000, GB 35 na kuendelea na kuendelea. So yeah, so nadhani nimejibu maswali ya watu wengi sana kuhusiana na SME. Kama ulikuwa unalo swali, kama una swali lingine unaweza uka comment chini swali lako, then nitakujibu. Ila maswali mengi ambayo nilikuwa nayapata ni hayo hapo. So mara nyingi ukija kwangu tunaongea biashara, na kuunganisha SME, then unatuma hela. Ndio hivyo jinsi inavyokuwa. So hapa biashara tunafanya biashara ambayo imenyooka, hakuna janja janja, hakuna chochote. Kila kitu system tunaunganishia ni system halali ya Airtel. So subscribe, like, comment, na natumaini nimeweza kujibu swali lako ambalo ulikuwa nalo kichwani maybe, na maybe ulikuwa na sita sita kuunganisha na SME. Natumaini nimekufanya uwe confident kuunganisha na SME. So asante sana, subscribe, like, comment, na tutakutana kwenye video nyingine. Asante sana.